Muungano wa Eagle hii leo uliendesha kampeni zake katika kaunti ya Nakuru. Viongozi wa muungano huo wakiongozwa na mgombea urais Peter Kenneth na mgombea mwenza Ronnie Osumba walianzia safari yao Nairobi kupitia Kimende, Soko Mjinga, Flyover, Naivasha, Gilgil na hatimaye katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru. Kenneth aliendelea kuwarai Wakenya kumpa fursa ya kuongoza kwani wana uwezo wa kumchagua kiongozi atakayeleta mabadiliko nchini. Aidha alisema kuwa Wakenya watalazimika kutawaliwa na kiongozi watakayemchagua kwa miaka 5 na hivyo basi wanafaa kufanya uamuzi wa busara. Alisema kuwa sasa ni wakati wa vijana kupewa fursa ya kuliongoza taifa. Vile vile alitoa wito kwa Wakenya kutazama kwa umakini mdahalo wa urais utakaopeperushwa moja kwa moja kwa runinga za kitaifa.
Tutafute uongozi ambao utakufanyia kazi wewe mwenyewe, na kazi ni kuimarisha usalama ili utembee pahali popote unapotaka. Kazi ni kufungua nchi na mabarabara ili uweze kutembea pahali popote unapotaka. Kazi ni kuona ya kwamba tuna mabwawa ya maji, maji ya kunywa, maji ya mifugo na maji ya kunyunyizia mashamba wakati wa kiangazi.